Wananchi wa jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kwa wingi katika zoezi la kuchangia damu linaloendelea katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini hapa. Akizungumza na Mwananchi Digital, afisa uhamasishaji jamii kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama Fatuma Mjungu amesema lengo la zoezi hilo ni kupata chupa 2000 za damu zitakazotawanywa katika hospitali mbalimbali, na hadi jana walikuwa tayari wamekusanya zaidi ya chupa 1000.
Tuko hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja kwa mwaliko wa jumuiya ya Waislamu inayojulikana kama Khoja Shia au Shia Ishnashari. Wamefanya kampeni maalumu za uhamasishaji wa uchangiaji wa damu kwa siku tatu. Tulianza juzi tarehe 25 mpaka leo 27. Lengo ni kukusanya chupa 2000 za damu. Tunaona mwitiko ni mkubwa, watu wanaendelea kuchangia damu. Mpaka jana tulikuwa na chupa zaidi ya 1000 na leo bado tunaendelea mpaka jioni tunaweza tukatimiza lengo. Kwa kweli tunashukuru sana jumuiya hii ya Khoja Shia, wamekuwa wakifanya kampeni hizo kila mwaka na walikuwa wanafanya katika misikiti yao, na kila tulipokuwa tunawaendea tulikuwa tunapata chupa zaidi ya 600. Kwa hiyo wameona mwaka huu wafanye tofauti, waalike jumuiya mbalimbali pamoja na wananchi kwa ujumla ili waweze kuchangia damu kwa hiari. Tunashukuru hizi damu zitaenda kutumika katika hospitali zetu zote za hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunashukuru, tunaomba na jamii nyingine wawe na ratiba. Yani at least katika mwaka wawe na siku maalum ya kujitolea damu kama wenzetu wanavyofanya.
Aidha, wafanyakazi zaidi ya 30 kutoka katika kampuni ya GF Trucks and Equipment Limited wamejitokeza katika zoezi hilo, huku mkuu wa mauzo na masoko kutoka katika kampuni hiyo Salman Karmal akieleza kuwa wamefanya hivyo ili kurudisha ama kutoa mchango wao katika jamii.
Leo tupo hapa kwenye hafla hii kubwa sana ya iliyofanyikiwa na Who is Hussein kwenye grounds ya Mnazi Mmoja. Tumefika hapa leo kuchangia damu na tunahamasisha wenzetu. Tumekuja na kampuni ya GF Trucks huku. Lengo letu leo au venture ya leo ni kuwa na watu zaidi ya 50,000 watakayochangia damu katika nchi nzima. Kwa kuwa hapa sasa hivi tumefika watu 36,000 na tunahamasisha na tunawakaribisha wenzetu wengi sana kuja kufanya hiyo. Tunashukuru sana kwa organizers, imeorganiziwa vizuri sana. Tunapima pressure, tunaangalia kama tutaweza, kama damu yetu itakuwa safi na itaweza kuwasaidia watu kwenye jamii. Asanteni kwa organizers na tunashukuru sana. Sisi kama GF Trucks tupo hapa kuchangia damu, tunawakaribisha na nyie. Kama unavyosikia siku hizi kwenye mtandao kuna ajali nyingi sana zilizokuwa zinatokea. Leo tumeamua kuwaleta wenzetu wote ili tunaweza tukachangia damu na ku make sure kwamba kesho kutwa ajali ikitokea, at least watu wawe na sehemu ya kupata hiyo fursa au hiyo nini inaitwa damu. So karibuni sana wote, na ndio maana hiyo ni sehemu yetu ya kurudisha kwa jamii.
Leo tulikuwa tumehamasishwa na wakurugenzi wetu kwamba tuje tuchangie damu, tuungane na Watanzania wenzetu. Kwa hiyo tulikuwa wafanyakazi kama 70 hivi ambao tumekuja leo kujumuika na wenzetu, ambapo tumeanza kwa kujiandikisha. Baada hapo tukajaza, kuna fomu walitujazisha ambazo walituangalia wingi wa damu, wakatuangalia pressure. Kwa hiyo baada hapo walivyoona kwamba tunafaa kwa ajili ya kuchangia damu, tukaendelea na mchakato wa kuendelea kuchangia damu kule. Kwa mpaka sasa hivi wengine wameshachangia tayari, ila wengine bado ndo wanaendelea kumalizia kuchangia damu. Hiyo ni pamoja na mabosi na wafanyakazi wenzetu wote wa GF Trucks. Wito wangu ni kwamba katika kuchangia damu tunaokoa maisha ya watu wengi sana ambao wanapata ajali, wengine kwa mambo ya operation. Kwa hiyo kitu ambacho nahamasisha ni kwamba Watanzania wapende kushiriki na kujitolea kuchangia damu, maanake tunaokoa uhai wa watu wengi zaidi na zaidi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.